Asante sana msikilizaji ambaye unafuatilia masafa haya ya 99.9, ikiwa ni Jumamosi nyingine, Jumamosi ambayo tumejikita katika shule ya Sifa katika mtaa wa Gatina, ambapo nitakuwa nao wanafunzi wa grade ya 6 na grade ya 8 na grade gani nyingine? Na grade ya 5. Moja kwa moja niweze kumkaribisha huyu mwanafunzi aweze kujitambulisha jina na vile vile yupo grade ya ngapi na atatupa nini siku ya leo.
Kwa majina naitwa Faith Nabwire katika gredi ya 8 na nina shairi kuhusu mama. Mama ndiye namba moja, wala hana mpinzani. Alitubeba tumboni miezi 9 kamili, katunyonyesha jamani, kaonyesha msalani. Sisi tutakushukuru tu mama wetu mzuri. Kataweli kafunika, limoni tusipate, kliniki kapelekwa, chanjo zote tupate, shuleni kapelekwa, elimu bora tupate. Sisi tutakushukuru tu mama wetu mzuri. Nyumbani twakusafisha, uchafuni tusikwame, chakula katairisha, lishe bora ni lazima. Sisi twakushukuru tu mama wetu mzuri. Shukran.
Makofi kwake. Asante. Mwanafunzi mwingine ambaye ana shairi, njoo. Makofi kwake. Utajitambulisha jina, darasa na vile vile uweze kutuelezea umetuandalia nini siku.
Jina langu ni Nicholas na niko na shairi, niko darasa la 6. Heshima sio utumwa, sio utumwa heshima, wazazi tiwe mwana, anapokuita mama itika kimbia sana, baba anapokutuma nenda epuka laana, sio utumwa heshima, wazazi tiwe mwana. Mwalimu naye nasema ni kama wako mzazi, anaeleza wazi, ni bora kuyamaizi, usiwe ni mchokozi, ukaja kutoa chozi. Mwalimu naye nasema ni kama wako mzazi, rafiki yako nasema naye mikono shikana, hata kama mtahama, chunga msije kosana, pamoja naye simama, muwe wasaidiana. Rafiki na yako nasema naye mikono shikana.
Wewe unayo heshima? Unayo heshima kwa wazazi na walimu?
Ndio.
Na je, wanafunzi wenzako wanayo heshima?
Ndio.
Unafahamu heshima ni nini?
Heshima ni kuwatii wakubwa wako na walimu shuleni.
Makofi kwake. Na kabla uketi, labda siku za usoni ungependa kufanya kazi gani au taaluma gani?
Ningependa kuwa rubani.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo niwasaidie wazazi wangu.
Makofi kwake. Na baada ya wimbo vile vile tutaweza kumpata kilanja mkuu, si ndio? Wa kike na wa kiume waweze kutuelezea kuhusiana na shule yao.
Jina langu ni David Gaitano na niko na wimbo.
Jina langu ni Bravino Nyai, tuko na wimbo.
Unawaganis mboto zako za kishamba boy, nina majani pirito za madwanzi.
Cheza na wamada, tebu soma rada, cheza hizo bangani kichana hiyo jaba wanadai mimi pedi. Wanadai mimi pedi.
Wanadai mimi pe. Nina waganis mboto zako za kishamba boy, nina majani pirito za madwanzi. Hapo na kukukuja kuwa shanda, nimekuja na mavitu kuwa mada. Utakast utadhani niko kesi. Hapo kijani nimekuja kuwa waka. Tunawaka ni design na wamada. Hizo vitu zako ziko zimeflow. Ni mistari zimejipa zimeflow. Ni mavitu nimekuja kur. Unawaganis mboto zako za kishamba boy, nina majani pirito za madwanzi.
A, E, I, O, U, inua mkono juu, ufili kwa majuu, najua kala blue, naitwa Babu.
Unawaganis moto zako za kishamba boy, nina majani pirito za madwanzi. Ati tr kwa kijani nimefika, ati wa nimekuja kuwaona, ati tu na wana wote nimekuja kuwa flow nikishika. Hizo zako zimekuja zimeririma, kuwa waka nimekuja kuwafika, ati tr nimekuja na mafisa, ni makule nimekuja kuzidu. Hapo nako kumagia mawabling. Unawaganis mboto zako za kishamba boy, nina majani pirito za madwanzi.
Umemaliza?
Ndio.
Nani alifunza huu wimbo ama mlijiandikia vipi?
Yaani tulikuwa tumekaa class, tukaanza tu kufikiria kuimba. Tukasema si tukitaka kuwa wakubwa, tunaweza tukakuwa wasanii. Tukaanza tu kuandika mistari.
Na mmerekodi au bado?
Bado tujarekodi.
Asante. Makofi kwao.
Shikamoo. Kwa majina naitwa Faith Nabwire, niko na wimbo kuhusu kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Mariam alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mkombozi amezaliwa, kuzaliwa kwake Yesu. Mariam alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mkombozi amezaliwa, amezaliwa Bethlehem. Yesu mji ule wa Daudi, tumshangilie tumwimbie. Mkombozi amezaliwa, amezaliwa Bethlehem. Yesu mji ule wa Daudi, tumshangilie tumwimbie. Mkombozi amezaliwa. Mfalme Herodi aliposikia, alifadhaika sana moyoni mwake, na Yerusalemu pamoja naye. Mkombozi amezaliwa. Mfalme Herodi aliposikia, alifadhaika sana moyoni mwake, na Yerusalemu pamoja naye. Mkombozi amezaliwa, amezaliwa Bethlehem. Yesu mji ule wa Daudi, tumshangilie tumwimbie. Mkombozi amezaliwa, amezaliwa Bethlehem. Yesu mji ule wa Daudi, tumshangilie tumwimbie. Mkombozi amezaliwa.
Makofi kwake. Utajitambulisha jina, darasa na vile vile taaluma ambayo ungetaka kufanya siku za usoni na wimbo.
Kwa majina ni Christopher Sifuna, niko katika darasa la 5. Niko na wimbo. Yo yo meno tena yuko wapi ya karange nyama choma, because nyama choma is big nyama choma. Kula bigiji na unaona bigida, masaa zimefika za kuenda kanisani, kama una Biblia jisoti kwa ukuta. Kapum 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 chincha. Niko kwenye studio, mkono wa kulia umeshika Bible, mkono wa kushoto umeshika Biblia. Jua ni kali kuliko serikali. Serikali usiniande, sina pande wala sina bunde. Richard alikufa kitambo, Rishi alichongwa na mbuzi, Ogo aliogopa kuoga. Look the poor man go to the shamba. Where you masekete masekete maga. Tunakula raf, chapati raf, omena kijana, give me kitana because my hair is so katana, so katana. Ati nini chonga viazi? Sina kisu, omba jirani. Jirani yana nenda dukani, duka limefungwa, ni shauri yako.
Makofi kwake.
Je, baridi nini? Shule gani hii? Sifa! Wanafunzi lazima wawajibike, sio? Ndio. Sio? Ndio. Tunawajibika masomoni, wajibika nyumbani, popote pale tulipo, sio? Ama vipi? Ndio. Ndio. Nani angependa kuwa rubani?
Wawili hapa.
Rubani wako wapi? Ungependa kuwa rubani? Kazi yake rubani ni gani? Kazi yake rubani ni gani? Kuendesha ndege. Na ungependa kuwa nani? Mwalimu. Mwalimu wa somo lipi? Hisabati. Kwa hiyo hisabati unielewa vizuri eh? Makofi kwao. Makofi kwao jamani bana. Wewe kiranja.
Naitwa
Nini bana?
Naitwa Bravin Onyain.
Bravi nani?
Onyain.
Onyai. Aha. Wewe kama kiranja mkuu sio?
Ndivyo.
Ningependa uelezee kuhusiana na shule yako.
Shule yangu huwa tunasoma bora, huwa tunazingatia usafi, tunazingatia Kiswahili sanifu hapa.
Umeniangusha bana.
Shule yetu inapatikana maeneo ya Gatina, hapa Sifa, jina kamili ni Sifa Education Services. Huwa tunazingatia usafi hapa. Hapa wanafunzi huja mapema, pia huongea Kiswahili sanifu ikiwa Ijumaa.
Makofi kwake. Makofi kwake. Hujambo?
Sijambo.
Wewe mzima?
Ndio.
Ningependa uchukue dakika 2 uweze kuelezea kuhusiana na mwalimu mkuu na somo unalolipenda.
Mimi mwalimu wangu mkuu anaitwa Mr. Wanjala, na somo ninalolipenda ni hisabati.
Hisabati.
Ndio.
Pengine uelezee zaidi kuhusiana na somo ambalo unalipenda. Mbona ukaamua kupenda somo la hisabati?
Kwa maana katika nchi yetu ya Kenya hawezi fanya kazi yoyote bila kuijua hisabati.
Kweli ni kwamba hujatumia dakika 2. Umetumia sekunde 29. Wapi makofi kwake? Wapi makofi kwake jamani?
Kila mmoja atajitambulisha jina na darasa.
Jaden.
Jaden who?
Vians.
You say your name. I'm Frida Okachi, grade 2. Sawa.
I'm Charlene Nekesa, grade 3. Amelia Wanjala. Ryan Manja. I'm Joel Mordecai, I'm grade 2. I am Xavier Nziani, grade 4.
Yeah?
I am Xavier Nziani, grade 4. I am Noah Simiyu, grade 3.
Simiyu.
I am Aisha Ruguru, grade 4. I am Susan Anyango, grade 2.
Sauti yako yote.
I am Susan Anyango, grade 2.
Susan. Leo mmetuandalia nini?
Wanasifa, tayari kwa kari ya shairi lenye mada rangi. Makinikeni, mimi ni hodari, rangi nazijua. Kijani naijua, mfano ni nyasi. Mimi ni hodari, rangi nazijua. Nyekundu naijua, mfano ni damu. Mimi ni hodari, rangi nazijua. Nyeupe naijua, mfano ni maziwa. Mimi ni hodari, rangi nazijua. Nyeusi naijua, mfano ni lami. Shukrani.
Makofi kwao! Wapi makofi kwao jamani? Acha wivu wewe. Wamezungumzia rangi eh? Ndio. Unajua rangi ina ngapi wewe? Unajua ina ngapi za rangi?
Paza sauti.
Rangi aina 4. Nazo ni?
Black, white.
Ati nini?
Black, white.
Hebu sikiza huyo.
Black, white.
Sasa hivi somo la Kiswahili jamani bana.
Na wewe?
Nyekundu, nyeupe, samawati, nyeusi.
Makofi kwake.
Nyekundu, samawati, kijani.
Nyekundu, samawati, kijani.
Haya.
Kwa wanadada.
Hebu sikia. Nipe rangi zinazopatikana katika bendera ya nchi yenu.
Nyeusi, nyeupe.
Usimshike mtu yoyote, mtu yeyote usimwambie. Wewe nyamaza hapo wewe.
Nyeusi, nyeupe, nyeusi.
Kuna huyu alikuwa anazungumza hapa.
Nani atamsaidia huyo?
Nataka mtoto wa kike.
Huyu hapa.
Ujitambulishe jina na darasa.
Jina naitwa
Mnamsikia?
Kwa jina naitwa Snyder Shtakali.
Hebu mpigieni makofi kwanza kwa jina.
Niko katika darasa la 8.
Taja rangi.
Nyeusi, nyeupe, nyekundu, kijani.
Hajasema nini?
Nyeusi, nyeupe, nyekundu, kijani.
Wapo makofi kwake. Sifa na bendera? Ndio. Sifa na bendera? Ndio. Sifa na bendera? Ndio. Huyo atupe, huyo hapa hivi. Atupe rangi za Sifa.
Kwa majina naitwa Vivian Mwenje, niko katika darasa la 6.
Mnamsikia? Apaza sauti.
Kwa majina naitwa Vivian Mwenje, niko katika darasa la 6.
Taja hizo rangi.
Nyeupe, nyeusi, nyekundu na kijani.
Hiyo ni ya Sifa ama ni ya nchi yako? Ha? Sifa na bendera? Ndio. Shule ya Sifa na bendera?
Ndio.
Ni gani?
Tambulishe jina alafu utaje hizo rangi.
Kwa majina naitwa Mika Msungu.
Msungu.
Kijani.
Mahali ambapo natoka Msungu ni mtu kutoka taifa nyingine ambaye rangi yake ni rangi gani? Maji ya? Ama ni mweupe?
Ni mweupe.
Oh, mweupe.
Hakuna mtu mweupe bana. Maji ya kunde.
Aha, taja rangi za bendera.
Kijani, kijani, nyekundu,
Kijani, nyekundu,
nyeusi,
nyeusi, Bendera yenyewe ina rangi ngapi kwanza?
Ya rangi nne?
Ya Sifa?
Sifa.
Aha, ngapi?
Ya rangi ngapi? Ya rangi ngapi? Hebu niambie. Ya rangi ngapi? Sawa, bendera ambayo tumia ni ya nchi yenu, eh? Ya nchi? Ya nchi yetu. Ai, na kijibaridi kimetawala. Mimi sipigi mtu yeyote.
Msiwe waoga.
Mimi kiboko sina.
Lakini wapi wanadada nafasi? Una mapendeleo?
Subra. Hujambo baba?
Kijana.
Usio muoga.
Yaani umenyong'onyea tu hivi hivi. Mbona kinyonge nyonge hivi bana?
Ama wahitaji maji? Wahitaji maji, tumtume mwalimu.
Nani pengine? Aitwa nani?
Michael Okot.
Mwamsikia?
La. Nakwambia ni kijibaridi.
Paza sauti.
Michael Okot.
Michael Okot.
Yes.
Grade ya ngapi? Ama darasa la ngapi?
La 8.
Darasa la 8.
Ndiyo.
Wewe kama mwanafunzi wa darasa la 8, pengine umejiandaa vipi katika mtihani wako wa kitaifa ambao unakuja kwa takriban miezi 9 ijayo?
Umejipanga vipi na labda unatarajia kupata alama ngapi?
Alama 350.
Naomba upaze sauti.
Alama 350.
Au umejipanga vipi kupata hizo alama?
Nimejipanga nisome kwa bidii ndiyo nipate hizo alama.
Yeye anasema kusoma kwa bidii.
Makofi kwake. Nafasi kwako. Hujambo?
Sijambo.
Wewe mzima?
Ndio.
Chukua chukua tu mic kwa kuwa unataka kuishika.
Pengine uweze kueleza. Pengine uweze kueleza msikilizaji unaitwa nani pengine?
Hauogopi.
Naitwa Fatuma Nasab.
Fatuma Nasab.
Nasab. Ndio.
Darasa la ngapi ama grade ya ngapi?
Darasa la 8.
Darasa la 8. Nawe vile vile umeweza kujiandaa vipi katika mtihani wa kitaifa?
Kwanza kabisa nimenunua vitabu vya ziada ili kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa KCPE.
Sawa. Kisha baadaye
Nataka nisome ni revise. Nimejiandaa kusoma kupitia kazi zote na nataka sana nielewe hisabati sababu sielewi hisabati, na naomba Mungu anisaidie inapofika wakati nikuwe nimejua hisabati, na naomba nipate alama 400.
400.
wapi makofi kwake? Ngoja, subiri, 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 subiri. Umesema vizuri sana. Kwa hivyo ina maana kuwa hisabati ina kizungumkuti. Imekulemea sana. Zidi kupitia matopa kwa matopa. Hakikisha kabla ya kulala, pitia, fanya hesabu mbili. Asubuhi unapoamka, fanya mbili. Fika shuleni, fanya mbili zile ambazo huelewi. Utapata kuelewa, eh? Makofi kwake!
Kwa jina ni Dedan Ocheng na mimi ningependa kuwa daktari wa hii Kenya. Kwanza nitatangulia na unapokuwa unataka kuwa daktari, itabidi utie maanani masomoni na hata kumaliza kazi ya walimu na kuheshimu wazazi wako na kumaliza kazi. Haswa kazi kama homework. Sio kazi ya kuanguka wala kukosa kufanya, kwa sababu mwalimu hapa anaweza kuwa amekupea time mingi sana. Unapoenda nyumbani kwa vitabu zako, keti chini, anza kusoma na kufanya yale ambayo yanastahili.
Wapi makofi kwake? Subiri. Ningependa uchukue dakika moja ueleze kuhusiana ama kuhusu mwalimu wako mkuu, mwalimu wako wa darasa.
Mwalimu wa darasa anatusaidia ili tuweze kupita mtihani.
Hamna, hamna, hamna.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mr.
Bwana.
Bwana Wanyonyi, na yeye ndio mwalimu wetu wa darasa. Na pili ni mwalimu mzuri mwema, na tungependa tuhimize kazi zake anazotupa.
Tatu. Tatu.
Ni hayo.
Makofi kwake. Wapi makofi kwake jamani? Vizuri kabisa, eh? Sisi sema swadakta. Sawa. Tusemaje? Swadakta. Tusemaje? Swadakta. Swadakta.
Kwa jina naitwa Snyder Shtakale.
Mwamsikia?
Wamsikia kweli?
Kwa jina naitwa Snyder Shtakale. Niko katika darasa la 8.
Wewe kama mwanafunzi darasa la 8, pengine ungependa kufanya taaluma gani?
Ningependa kuwa daktari.
Kwa daktari wa nini?
Daktari wa aina gani?
Wa kuchinjia wa nini?
Wa kutibu watu.
Wa kutibu watu.
Kwanza kabisa mi huwa nasoma ili nipite mtihani wangu wa KCPE na nimejipanga kupata alama 350 kwa kufanya kazi ya mwalimu darasani na kusoma
Kufanya kazi ya mwalimu darasani na kusoma. Hiyo tu peke yake.
na kuheshimu wazazi.
Wapi makofi kwake jamani? Sawa, sawa, sawa. Ni wasaa mwingine wa kitengo cha chemsha bongo, eh? Halmashauri ya wanajenzi. Kwa wingi, njoo makofi kwake.
Kwa jina ni Dedan Ochieng na niko darasa la 8 na jawabu ni haya.
Mwalimu, rejelea swali.
Nimesema kuwa neno halmashauri ipo katika ngeli gani? Neno halmashauri. Halmashauri ya wanajenzi katika wingi ni, utapata kujua kuelewa ngeli hapo hivyo. Halmashauri ya wanajenzi. Nipe jawabu.
Haya.
Haya, kwa kuna ngeli ya haya. Nani msaidia? Nani msaidia?
Njoo.
Njoo, njoo, njoo. Makofi kwake. Makofi yake yanapokuja jamani wanafunzi.
Jina Kamila Masiza, niko katika darasa la 8 na jawabu ni yaya.
Ya. Aipata? Aipata? Aipata kweli? Halmashauri ya wanajenzi.
Kwa majina ni Christopher Sifuna na ningependa kusema
Zungumza kama Senator Sifuna mwenyewe hapa jijini Nairobi.
halmashauri iko katika ngeli ya awa.
Amepata?
Awa.
Amepata? Ngeli ya hawa
Awa.
inahusisha viumbe gani? Ngeli ya hawa.
Njoo, njoo, njoo.
Viumbe ambavyo vina uhai, sio? Na halmashauri ina uhai. Amepata? Anamsaidia. Njoo, njoo, makofi kwake.
Kwa majina ni Faith Nabwire.
Naomba upaze sauti.
Kwa majina ni Faith Nabwire.
Kwa jina.
Kwa jina ni Faith Nabwire, niko katika darasa la 8. Ningependa kusema ya kuwa jawabu ni EE.
Alikuwa karibu kupata lakini bado.
Easy.
Easy. Wapi makofi kwake? Vizuri sana. Very nice, eh? Vizuri kabisa. Ngeli ama neno halmashauri ipo katika ngeli ya EZ. Halmashauri ya wanajenzi, halmashauri za wanajenzi. Sawa sawa wanafunzi? Sawa wanafunzi? Ndio. Neno fenesi. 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 Hilo ni tunda, jua hivyo. Fenesi. Makofi kwake. Nipa wingi, alafu kisha nipe ngeli yenyewe.
Kwa majina ni David Gaetano na jawabu ni ya
Tuanze na wingi. Fenesi.
fenesi haya, mafenesi haya.
Amepata? Amepata? Zainabu amepata? Mama Zainabu amepata? Fatuma amepata? Amesema haya. Amepata?
Fenesi yale, mafenesi yale.
Nani anamsaidia? Nani huyo? Nani huyo anamsaidia?
Ngeli.
Njoo, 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 njoo. Makofi kwake.
Kwa jina ni Snyder Shitakale, niko katika darasa la 8. Jawabu Lia.
Jawabu ni gani? Lia. Wapi makofi kwake? Fenesi limeharibika, mafenesi yameharibika. Sawa sawa? Sawa wanafunzi? Ndio. Neno kitabu, neno kitabu, neno kitabu. Neno kitabu.
Nataka yule ambaye hajazungumza.
Huyu.
Njoo. Pia utajibu.
Makofi kwake.
Kwa majina ni Sharon Shatron.
Naomba upaze sauti. Mwalimu amsikia?
Kwa majina ni Sharon Shatron. Kivi.
Kivi.
Ndiyo.
Kivi. Amepata kweli? Amepata? Ndio. Amepata. Makofi kwake. Usiwe mwoga, sawa sawa? Unaposema jawabu, stick na jawabu hilo, sawa sawa? Baki nalo tu. Neno gani hili? Neno gani hili? Neno gani hili? Maziwa. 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 Maziwa.
Usiinue mkono ukiogopa.
Njoo, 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 njoo.
Njoo tu.
Makofi kwake.
Njoo, njoo jaribu.
Maziwa.
Kwa majina ni Bani Safandi. Ningependa kusoma katika ngeli ya yaya.
Maziwa ya iko katika ngeli ya maziwa na maji na maji na mafuta. Ah, hakuna ufuta, ufuta mafuta. Hakuna? Ndio. Makofi kwake. Haya. Wanafunzi. Wanafunzi. Ndio. Mpo? Tupo. Mpo? Tupo. Mpo? Tupo. Wanafunzi mmoja aje.
Makofi kwake.
Nataka urudie sentensi kwa haraka, sawa? Nilimpiga Juma jana usiku.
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 Nilimpiga jana.
Eh? Nilimpiga Juma jana usiku.
Nilimpiga Juma jana usiku.
Makofi kwake. Mwingine aje, mwingine aje, mwingine aje, mwingine aje.
Kwa majina ni Mika Msungu.
Nilimpa kalamu yangu akanipa yake jana usiku.
Nilimpa kalamu yake akanipa.
Nilimpa kalamu yake akanipa yangu jana usiku.
Nilimpa kalamu yake akanipa yangu.
Nani msaidia? Nani msaidia huyo? Njoo, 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 njoo. Makofi kwake.
Nilimpa kalamu yake jana usiku akanipa yangu jana.
Nani msaidia? Nani msaidia huyo? Nani msaidia? Njoo, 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 wanafunzi, njoo, makofi kwake. Makofi kwake.
Jitambulishe jina, darasa.
Majina ni Henry Ocheng katika gredi la 6. Jawabu ni nilimpa kalamu yake kanipa yangu jana usiku. Nilimpa kalamu yake kanipa yangu jana usiku.
Wapi makofi kwake? Wanafunzi eh? Wanafunzi ya? Wanafunzi eh? Wanafunzi ya? Shule gani hii? Sifa. Shule gani hii? Sifa. Swadakta. Twende. Swadakta. Twende. Swadakta. Aha. Swadakta. Kiyoyo ni kikembe cha nini? Kiyoyo ni kikembe cha bata. Cha bata. Makofi kwake. Kiyoyo ni kikembe cha bata. Cha bata, sio? Kikembe cha ndege. Kikembe cha ndege. Kikembe cha ndege. Nani huyo? Nani? Nani huyo?
Nyuni.
Kikembe cha ndege. Nyuni. Nani anamsaidia? Nani anamsaidia? Ah. Kikembe cha ndege. Ndege. Ndio, makofi kwake.
Ndege.
Aha.
Ndege.
Kikembe cha ndege ni?
Ndege.
Nani anamsaidia huyo? Huyo hapo, huyo.
Kiota.
Kiota, kiota, kiota. Nani atamsaidia? Bado, bado, bado. Kiota ni sehemu wanakoishi, eh?
Ni ndege.
Nasema ndege.
Nasema ndege. Bado, bado, bado. Kikembe cha ndege, kikembe cha ndege. Wanafunzi, changamkeni jamani bana. Ah, changamka. Hapo hapo. Makofi kwake.
Nyota. Kiota.
Kiota ni sehemu wanakoishi, eh? Nani ningali mtini? Mimi ningali mtini. Sina mama kunilea. Ni nani huyo? Kinda. Wapi makofi kwake? Kikembe cha ndege ni kinda. Sawa sawa? Kinda ningali mtini, sina mama kuni.
Na
Sawa sawa? Sawa wanafunzi? Kikembe cha chura. Kikembe cha chura. Chura. Ndio. Njoo, njoo, makofi kwake. Makofi kwake jamani wanafunzi. Ah.
Kikembe cha chura ni chura.
Kikembe cha chura ni chura. Nani anamsaidia? Bado nani anamsaidia? Kikembe cha chura ni kiluilui. Sawa sawa. Sawa wanafunzi? Ndio. Sawa eh? Ndio. Eh. Kikembe cha kondoo. Kikembe cha kondoo. Kondoo.
Jeff Wafula, darasa la 8. Mtoto wa kondoo.
Mtoto wa kondoo.
Ni nani?
Kwa jina ni Faith Nabwire, niko katika darasa la 8. Jawabu ni kibebe.
Kibebe.
Kibebe, kibebe. Kidogo lakini bado. Kibebe, kibebe. Kibebe. Bado. Bado kibebe.
Kwa majina ni David Gaetano na jawabu ni kimeme.
Kimeme, kimeme bado.
Nyumbani.
Kwa majina ni Dedan na jawabu ni beberu.
Hapana bana, beberu ni wa kiume bana. Nani anaipa jawabu? Ah, wanafunzi jamani, changamka. Nani huyo? Twende kazi jamani.
Kwa majina ni David Gaetano na jawabu ni kinyemere.
Kinyemere, kinyemere. Bado. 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 Unajaribu sana. Na penda unavyojaribu. Ukipata jawabu kuna zawadi.
Kwa jina ni Faith Nabwire, niko katika darasa la 8. Jawabu ni kisusi.
Kisusi.
Kisusi bado.
Kwa majina ni Mika Msungu na jawabu ni kivinimbi.
Kivi?
Kivinimbi.
Kivinimbi.
Kivinimbi hapana. Bado.
Kwa majina ni Kamila na jawabu ni kibede.
Kibe?
Kibede.
Ah, wanafunzi jamani bwana. Itakuja kwenye mtihani wenu. Mimi sitakuwa nanyi pamoja hapo hivyo. Waje niwaambie, sawa sawa? Ndio. Kikembe cha kondoo ni katama, sawa? Sawa wanafunzi? Kikembe cha kondoo ni katama. Ni katama. Haya. Wanafunzi? Ndio. Kikembe cha fisi. Njia mbili zilimshinda fisi. Ikabidi apasuke msamba, maanake alikuwa akitaka hapa minofu ya nyama, hapa minofu ya nyama. Kikembe chake
Kwa majina ni Kamila na farasi.
Cha fisi hakiwezi kuwa farasi.
Kwa jina ni Faith, jawabu ni kisusi.
Kisusi.
Bado, bado, bado.
Nani mwingine anataka kujaribu? Nataka kujaribu.
Nani huyo? Nani huyo? Wanafunzi jamani changamka. Wow, umelala bana. Jamani mbona hivyo hivi? Mbona? Changamka, sio eh? Wewe mtu wa kiume hebu changamke eh? Nani huyo? Ah, wanafunzi jamani. Asante kwa kujaribu kwako eh. Asante sana.
Kikembe cha fisi ni kiluilui.
Kiluilui.
Kiluilui kusema ni kikembe cha chura. Sawa, kikembe cha fisi ni ba
Ka.
Ba
Ka.
Baka Bakari tena.
Aya, wacha tu anza nifike katikati umalizie.
Ba
Aya, anza.
Ba
Ka.
Hey.
Bado.
Ba
Ka.
Bakari Nuhu. Nuhu Bakari eh? Bakaya. Sawa sawa wanafunzi? Sawa wanafunzi? Ndio. Baka Baka. Haya. Kikembe cha sungura. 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 Kuna hajazungumza hapa hivi. Kuna hajazungumza hapa.
Kilembwe.
Kitungule.
Kitungule.
Kitungule. Amepata? Ndio. Amepata? Amepata? Wapi makofi kwake? Haya, kikembe cha simba.
Tamshe jina, darasa.
Kwa majina naitwa Melan Janira, niko darasa la 8. Kikembe cha simba ni Shibli.
Kikembe cha simba ni Ni
Shibli. Shibli.
Amesema shibli. Amepata?
Fatuma ana uhakika.
Fatu. Hujui? Amepata?
Ndio.
Amesema shibli.
Ndio, amepata.
Wapi makofi kwake? Kikembe cha mbuzi. Kikembe cha mbuzi. Kikembe cha mbuzi wanafunzi jamani.
Kwa majina ni David Gaetano na jawabu ni kinyemere.
Ah, niangusha bado. Bado.
Kimeme.
Ki?
Kimeme.
Ki?
Kimeme.
Makofi kwake. Unasikia kuna wimbo ambao unasema mwanambuzi meme kamlilia mwanawe, kamwambia kwea kwea mlima wa mawe. Kimeme, sawa sawa? Ni kimeme au mwanambuzi, sawa sawa? Na kondoni, sio kondoni. Ai!
Paza tu sauti. Ka?
Ni katama au mwanakondoo, sawa sawa? Ndio. Ile nyingine ni kimeme au mwanambuzi, hii ni katama au mwana? Sawa wanafunzi? Ndio. Sawa wanafunzi? Ndio. Haya, mwanafunzi mmoja aje hapa hivi. Mwanafunzi mmoja hapa hivi aje. Makofi kwake. Yaani huyu haogopi, hana woga ndani yake eh? Kwa darasa la ngapi?
6.
La sita. Grade ya 6.
Ndio.
Ndio kama mwanafunzi bora. Sawa?
Ndio.
Ukiwa katika utakuwa mwanafunzi bora sana, manake wewe mwenyewe huna woga. Unapoitwa unaitika eh?
Ndio.
Kuna msemo unaosema hivi, mtu hakatai wito, hukataa aitiwalo. Sawa sawa?
Usikatae, kataa uitiwalo, eh? Wewe mwanafunzi, ningependa nikitambulishe jina kwanza.
Kwa majina naitwa Shalvin Shatron.
Sharon?
Shalvin Shatron.
Sawa. Ngoja, sawa tu. Haya, ningependa hivi unitajie majina ama majina 5 ya nchi ya Afrika Mashariki.
Kwanza hata na nyumbani. Msaidie.
Nairobi.
Afrika.
Afrika Mashariki. Si Afrika tu.
Afrika Mashariki. Afrika Mashariki.
Si Afrika ya Kati, si Afrika Kaskazini.
Njoo, taja.
Makofi kwake.
Kwa majina ni Michelle Nanjala, niko gredi ya 6 na mi najua nchi 4: Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia,
Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia,
Sudan.
Sudan, Afrika Mashariki.
Wapo makofi kwake. Amesema Kenya, Uganda, Tanzania. Moja wapi Rwanda, Burundi ama ziko Afrika Mashariki? Hizo hayo mataifa ya Afrika Mashariki. Sawa sawa? Ndio. Sawa wanafunzi? Ndio. Haya, mwanafunzi mwingine mmoja aje.
Makofi kwake. Wawili wawili wamejitokeza.
Kwanza aje. Jambo.
Sijambo.
Wewe mzima?
Ndio.
Kidogo ningependa ueleze kuhusiana na mwalimu kwa darasa.
Mwalimu wangu wa darasa anaitwa Bi Josephine. Anatufunza mambo mengi kama vile kusoma, kuandika na pia kutuelimisha kuwa tuwe watoto wenye tabia nzuri. Na pia anatueleza kuwa si vizuri kuingia katika hizi miradi za madawa za kulevya na kutumia vitu mbaya mbaya.
Wapi makofi kwake? Vizuri kabisa mwanafunzi. Tabia njema, si njema tabia. Anafunza tabia njema. Hujambo?
Si jambo.
Ikiwa nitambulishe jina.
Kwa majina ni Christopher Sifuna.
Christopher Sifuna.
Ndio. Grade ya 5.
Grade ya 5.
Ndio.
Ningependa ueleze zaidi kuhusiana na somo unalolipenda.
Mi somo ninalolipenda, napenda sana Kiingereza. Kwa sababu Kiingereza inatusaidia unapotoka nje, unaweza ukikutana na Mwafrika akiongea unaweza mrudishia jibu bila kukuwa na wasiwasi. Kwa sababu kwa shule yetu tunaongeanga Kiingereza kuanzia Jumatano hadi Ijumaa. Kuanzia Jumatano hadi Alhamisi.
Jumatano hadi Alhamisi. Sawa sawa. Jumatano ni Wednesday, eh? Jumatano ni Wednesday. Monday Jumatatu, Tuesday Jumanne, Wednesday Jumatano na Alhamis ambayo ni Thursday, Friday Ijumaa, Jumamosi Saturday, Jumapili Sunday. Sawa sawa.
Ndio.
Makofi kwake.
Kwa majina ni Gideon Wekesa, niko katika darasa la 8.
Darasa la 8.
Naam.
Kabla ya hapo Bwana Gideon, pengine umeweza kujiandaa vipi katika mtihani wako?
Kuhusiana na mtihani wangu, nimeweza kujitayarisha sana kwa sababu vitabu ambavyo ninavyo nadhani vinanitosha. Nikianguka mtihani sina sababu.
Yaani ni wewe mwenyewe tu.
Ndio.
Yaani ukifeli ndio maana tuanguke. Sasa feli ni wewe mwenyewe.
Naam. Yeah.
Pengine unatarajia kupata ama unatarajia kupata alama ngapi?
400 kwenda juu.
400 kwenda juu. Ina maana kuwa hapo mwezi wa 11, mwezi wa Desemba nitakuwa mara hapo hivi nikishangilia kuwa bwana nani?
Gideon.
Bwana Gideon ameweza kupasi kwa alama 400 na zaidi, eh?
Ndio.
Ah, vizuri sana. Pengine uweze kunipa jawabu.
Jawabu ya kabla ya juzi ni mtondo.
Naam. Amepata? Amepata? Nani anasema ndio? Nani? Amepata? Amepata? Si kabla ya juzi. Si kabla ya juzi. Amepata? Ah, nipe jawabu basi. Nipe jawabu. Kuna juzi mchanga, kuna juzi kutwa. Yote hayo Kiswahili. Na nipe jawabu wanafunzi jamani, machangamka ndogo. Mtondogo bado. Acha niwaeleze. Hebu nipe jawabu.
Juzi mchanga.
Juzi mchana. Katika majira, unapoangazia majira, kuna juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa, mtondogo, mtondo, mtondogo, kuna kitojo, kitojogoo. Sawa sawa? Vyote hivyo, hayo yote ni majira ya siku. Sawa sawa? Sasa unapoangalia hapo hivyo, juzi unaanza na juzi, juzi ndio ya kwanza. Haya, nipe jawabu.
Jana.
Juzi, kabla ya juzi.
Kabla ya juzi.
Si baada ya juzi. Nikwambia kuna juzi kutwa. Kwa hiyo ina maana kuwa wewe mwenyewe jaribu sana kupitia mambo kama hayo. Maanake mimi sijui, niko hapa hivi, huenda yakaja kwenye mtihani wenu.
Kwa majina ni Bravin Kwatoi, niko grade ya 4.
Grade ya 4.
Ndio.
Pengine wewe mwenyewe ni somo lipi ambalo unalipenda?
Hisabati.
Hisabati. Mbona tu hisabati?
Juu nijue pesa.
Kwamba?
Juu nijue pesa.
Ujue pesa. Sasa hivi hujui pesa?
Najua.
Unataka kujua pesa kwa njia gani eti?
Ndio, yes.
Unataka kujua pesa kwa njia gani?
Kuhesabu. Kuhesabu hata zaidi.
Mbona ambiwa na kina Bikizee, yaani wale ambao wana miaka ya umri wa makamu. Yaani hesabu ya pesa yaani hawashindi, lakini kusoma inakuwa nadra.
Ndio.
Mbona tu juu kuhesabu pesa?
Kwa sababu nitapewa pesa mingi nishindwe kuhesabu.
Nishindwe kuhesabu, eh?
Ndio.
Ah, vizuri sana. Makofi kwake. Hapa hivi nina walimu. Napokuwa na walimu hapo, walimu. Hamjamboni walimu?
Hatujambo.
Wewe wazima nyinyi, eh? Kwa hiyo ningependa ujitambulishe jina madam, na uweze kutueleza yani wewe mwenyewe wafunza somo lipi na vile vile wewe mwanafunzi wa darasa lipi?
Kwa majina ni Taka Francisca, mwalimu wa shule ya Sifa, nafundisha darasa la chekechea, all activity areas.
Chekechea, eh?
Yeah.
Wapi makofi ya mwalimu? Ai, yani mna wivu mpaka na mwalimu wenu jamani ba. Amesema anaitwa mwalimu nani? Mwalimu nani? Francisca. Francisca, eh? Wapi makofi yake? Mwanafunzi wa chekechea, mwalimu wa chekechea, eh? Ni mwalimu wa chekechea. Mwalimu wa chekechea. Na, hujambo?
Sijambo.
Wewe mzima?
Ndio.
Pengine unaitwa nani?
Naitwa Florence.
Florence. Pengine waweza kutuelezea unafunza somo lipi? Wewe ni mwalimu wa darasa la ngapi?
Mwalimu wa darasa la kwanza.
Mwalimu wa darasa la ngapi? La kwanza.
Ndio, nafunza masomo yote.
Masomo yote?
Ndio.
Ah, vizuri kabisa. Makofi kwa mwalimu bana. Yaani amnini mwalimu bana jamani wanafunzi, mbona hivyo? Wasiwasea. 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 Naomba kitambulishe jina.
Kwa majina naitwa Brian Mbugua.
Brian Mbugua, eh? Darasa la ngapi?
La 4.
Darasa la 4. Nawe?
Kwa majina naitwa Jacob Ochieng.
Darasa la ngapi?
La 6.
La 6. Nawe?
Kwa jina naitwa Nicholas Hauko.
Nicholas?
Hauko.
Darasa la ngapi?
6.
Kwa jina naitwa Gift Mwema.
Darasa la ngapi?
La 6.
La 6, eh? Wasiwasea. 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 Mbona nyinyi mna njaa?
Nasikia kwenye kuna mapepo sana mpaka wasese. Wasesea. Nasikia kwa kina yako na mapepo sana mpaka panya inapita na Bible.
Wasiwase. Wasese. Nasikia wale matajiri bako napeleka njogo tuition. Wasiwase. Wasiwase. Nasikia show mzeka baka akitaka kuita Johnson anaita njogo mzima.
Nasikia wasase. Wasesea. Nasikia TV ya kina yao imezeeka sana mpaka Superman alikuwa anaitwa Njoroge.
Wasiwase. Wasiwase. Nasikia wale matajiri baka chapiki aruko napeleka kwa charani.
Wasase. Wasesea. Nasikia wakiona Raila kwa TV wanapendisha TV ili wache kubolia sukuma.
Wasiwase. Wasiwase. Nasikia ni mrefu mpaka Mungu anampiga ngoto.
Haya, wasiwase. Wasiwasea. Wasiwase. Wasiwasea. Wasiwase. Muona nyinyi? Ha, acha niseme.
Wasiwase. Wasiwasea. Nasikia Gifton ni mrefu hadi anauzia watu wa ndege miraa.
Wasiwase. Wasiwasa. Nasikia Nicholas ni mrefu hadi akifanya makosa Mungu anampiga ngoto.
Wasiwase. Wasiwasea. Nasikia siku ya kwanza Gifton kuona rainbow alidhani ni Colgate ya Mungu.
Wasiwase. Wasiwasa. Nasikia Nicholas ni konde hadi maji namkatia.
Asiase, asiasea. Nasikia Gifton amezeeka hadi akilala amke anaacha ngozi kwa kitanda.
Wasase, asasa. Nasikia Nicholas ako na beard amewekewa bumps kwa mlango.
Asiase, asiasea. Nasikia Gifton ako na mbia hadi ameandika kwa mgongo flash.
Wasase, asasa. Nasikianga kwa kina Nicholas siku moja kulichomeka. Polisi wakakuja wakaambia Nicholas, "Nicholas, you are under arrest." Akamwambia, "Under arrest na unaona nimeweka vitu zangu za red huko."
Asiase, asiasea. Nasikia kwenye kwa kina Gifton kuna uchafu hadi mende na inzi zinapita na gumboots.
Wasase, asasa. Nasikia Nicholas ni mwoga hadi akienda kwa choo anaenda na picha ya Rambo.
Asiase, asiasea. Nasikia Gifton ni mwoga hadi akilala analala na movie ya Rambo na Jet Li.
Wasase, asasa. Nasikia Nicholas ni mkonde hadi anaosha mguu kwa thermos.
Asiase, asiasea. Nasikia Gifton ni mkonde hadi anapigwa shock na moshi ya ugali.
Wasase, asasa. Nasikia Nicholas ni mkonde hadi anafanyia harusi kwa kipepele.
Asiase, asiasea. Nasikia Gifton ni mfupi hadi anaendesha panado kama taya.
Wasase, asasa. Nasikia Nicholas ni kadogo hadi siku za kura anajificha nyuma ya shindano.
Wasiwase! Wasiwasea! Wasiwase! Wasiwasea! Shule gani hii? Sifa! Shule gani hii? Sifa! Tunataka tuimbe wimbo wetu wa shule. Ni wa shule? School anthem, sio?
Yes. God